Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Rais Magufuli atengua kauli ya Waziri Lugola. Ni Rais John Pombe Magufuli ametengua kauli ya Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola aliyetaka wananchi wanaokutwa na sokoni wakiuza samaki waliovuliwa kwa njia haramu kutobughudhiwa. Katika maelezo yake, Rais Magufuli ametaka wote watakaokutwa na samaki waliovuliwa kinyume cha sheria ya nchi wawajibishwe kwa kutaja na kuonyesha walikopata samaki hao. Rais Magufuli amesema hayo baada ya kuwa anasalimiana na wananchi katika mkutano wa hadhara mara baada ya Rais Magufuli kuweka jiwe la msingi wa mradi wa maji Lamadi Lugola huko. Alimtaka vita na operation dhidi ya zana na uvuvi haramu iwalenge wahusika wakuu ambao ni wavuvi. Wengine aliwataka washughulikiwe ni wafanyabiashara na wamiliki wa zana haramu za uvuvi, si kwa sababu akina mama wanaokutwa na samaki sokoni. Na nuko anasema hawa wanaokutwa na samaki sokoni wasisumbuliwe kwa sababu hilo ni sawa na bao la mkono. Tushughulike na wahusika wakuu wa zana na uvuvi haramu, amesema Lugola, huku akitambulisha jina lake jipya la Nati ya daraja la Kilumi. Hata hivyo, akihutubia umma huo muda mfupi baada ya kauli hiyo ya Lugola, Rais Magufuli ameagiza wanaokutwa na samaki waliovuliwa kinyume cha sheria kuwajibishwa kwa kutaja na kuonyesha walikopata samaki hao. Na nukuu anasema anayekutwa na samaki waliovuliwa kinyume cha sheria lazima waonyeshe walikowatoa. Tukishajua walikopatikana, mhusika pia ataonyesha alipopata zana haramu, amesema Rais Magufuli. Hatuwezi kufanikiwa katika vita dhidi ya zana na uvuvi haramu kwa kuwategemea polisi na vyombo vya dola peke yao, kwa sababu hatuna uwezo kuweza kuweka askari katika kila sehemu. Kazi hii lazima ihusishe Watanzania wote na kila mtu pale alipo, alisema Rais Magufuli. Ametumia mkutano huo kumwagiza waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina kuagiza kukamatwa na kuswekwa mahabusu kwa wenye viti wa vijiji na mitaa ambao maeneo yao bado kuna zana za uvuvi haramu ili wasaidie uchunguzi, kwa sababu ni lazima wafahamu wahusika. Kwa mara nyingine, Rais Magufuli amemwagia sifa Mpina kwa kusimamia vyema operation dhidi ya zana za uvuvi haramu, akimtaka kukaza uzi zaidi bila kujali kelele za watu wakiwemo wanasiasa. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Salim Yasin. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Rais Magufuli apinga kauli ya Lugola.
Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Chao.
Asante.